Na kwingineko, Mahakama Kuu imeongeza muda wa maagizo yanayozuia tume ya huduma za idara ya mahakama JSC kusikiliza rufaa ya kuondolewa kwa jaji mkuu Martha Koome na majaji wengine wa mahakama ya juu.
Akitoa uamuzi huo, Jaji Lawrence Mugambi pia aliagiza kwamba rufaa iliyowasilishwa kuidhinisha kubuniwa kwa jopo la majaji kusikiliza na kuamua kesi hiyo isikilizwe tarehe 28 mwezi huu.
Lakini jinsi Ruth Wamboi anavyotuarifu, mawakili Ahmednasir Abdullahi na Nelson Havi wamepinga uamuzi huo wa mahakama wakiutaja kuwa njama ya kuwasitiri majaji hao wa mahakama ya juu na kuchelewesha kesi hiyo.
Counsel, kindly prepare your submissions and then come and submit on that application in the whatever manner you want to submit. Then I'll make a decision.
My Lord, you're making it difficult for us to pursue this thing.
Ni uamuzi huu wa Jaji Mugambi ambao umepingwa vikali na walalamishi Nelson Havi na Ahmednasir Abdullahi.
I think the more this matter delays, the more it will bring pressure on you as a court, the more people will raise issues on whether all the parties are on the same pedestal or whether some people, because of their position, will have favorable advantage than others.
14 days as proposed by Mr. Kipkogei is way out of line. We are considering a petition by the head of an arm of government. It ought to be handled with expedition in the same manner as a petition challenging the election of the president.
Mugambi aliongeza muda wa agizo la kuzuia kusikilizwa kwa rufaa ya kubuniwa kwa jopo la majaji kuchunguza mienendo ya jaji mkuu Martha Koome na majaji sita wa mahakama ya juu kwa nia ya kuwaondoa ofisini.
14 days as proposed by Mr. Kipkogei is way out of line. We are considering a petition by the head of an arm of government. It ought to be handled with expedition in the same manner as a petition challenging the election of the president.
That it is not possible to impanel because the Chief Justice is the petitioner. You know that very well. You can take judicial notice of the proceedings before you.
Counsel, the counsel, why don't you comply? Then you can come and make your submissions. I think that is the best way to do this matter.
No, but we don't comply.
Mugambi aliongeza muda wa agizo la kuzuia kusikilizwa kwa rufaa ya kubuniwa kwa jopo la majaji wa kuchunguza mienendo ya jaji mkuu Martha Koome na majaji sita wa mahakama ya juu kwa niaba ya kuwaondoa afisini.
Give us a hearing date. We come and hear the petition next week. And this being the lead file, its disposal either way will determine the rest of the six petitions.
Mawakili hao walisema kuwa rufaa hiyo inafaa kutupiliwa mbali kwani ni vigumu kwa jaji mkuu kubuni jopo la majaji la kusikiliza rufaa inayowasilishwa dhidi yake. Hata hivyo, Jaji Mugambi alisisitiza kuwa ombi hilo liliwasilishwa kama sehemu ya masuala ambayo mahakama hiyo lazima ishughulikie kwanza. Havi na Ahmednasir ni miongoni mwa walalamishi wanaotaka jaji mkuu na majaji wengine wa mahakama ya juu waondolewe kwa madai ya utepetevu na utovu wa maadili. Ruth Wamboi, Darubini.